Kuwajibika na kuwapa watoto wao masomo, akihoji mfumo wa sasa wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu utahakikisha kila mwanafunzi awe maskini au tajiri anapewa nafasi sawa ya masomo. Koskei aidha amekariri kujitolea kwa serikali kuu katika masuala ya elimu baada ya sekta ya elimu kutengewa kiasi kikubwa cha fedha kwenye bajeti ya mwaka 2023, 2024. Hebu na tupate taarifa hiyo.
For the first time, the highest budget, because they are focusing on education and they know education is an equalizer, education will transform this country. And therefore, hata na sisi tuwe tayari kupeleka watoto shuleni. Serikali tena wamefungua kitu inaitwa Open University. Open University ni masomo unaweza kusoma ukiwa kwako, ni ya internet. Sio lazima uende Nairobi, sio lazima uende Kisumu. Ukiwa na laptop una register na unaendelea. That is an innovation where we expect many young people waende waregister kutoka September wasome. Degree ya Open University ni sawa na degree yeyote ya Moi, ya Nairobi University na pahali popote. We are requesting all of us, if you are not able to go to a university, pale unakaa wewe ununuliwe laptop, uregister, lipa fees na fees tuko chini, na usome mpaka uhitimu upate shahada yako ili uendelee upate kazi.
Elimu ndio inatusawazisha kila mtu. Mimi mwenyewe kama sio elimu ningekuwa nachonga mawe kwa kwale hapo chini ya mtu hapo kwetu nyumbani, lakini kwa sababu ya elimu mimi niko hapa, na ndiyo serikali ya William Ruto mwaka huu tumetenga bilioni 650 katika mambo ya elimu. Our highest expenditure, ile kiwango ya juu tunatumia mwaka huu ni upande wa elimu. Na mnajua mimi ile kazi rais alinipatia ni kazi ya kuinua uchumi hapa chini, hapa Chemase. Si mnajua hapa Chemase tunajenga ile tunaita County Aggregation and Industrial Park.
Na Moses Kuria mwenyewe anasema kama